Kwa majina naitwa J. Canon Peris Wesa, mke wa marehemu Bishop Wesa ambaye alikuwa first Bishop Mumias Diocese. Wazazi wangu walikuwa Wakristo, nilikuwa Mkristo kamili, nilibatizwa, nikawekewa mkono na Bishop, marehemu Bishop Olang, nikasoma, nikamaliza kusoma, nikaenda TTC Siriba kuwa mwalimu. Tulikuwa zote Maseno Diocese, Maseno North Diocese, na marehemu Bishop Mundia akakata diocese mbili wakati moja, Butere Diocese na Mumias Diocese. Sisi tukakuja huku na Butere wakabaki huku. Kwa hivyo tulikuwa mapacha. Hiyo safari kwanza ilikuwa ngumu, kwa maana wakati wa kampeni kuna padri alikufa ambaye alikuwa ana contest. Sasa ikawa ni ngumu. Kwa hivyo diocese, wakati tulipata diocese tulikuwa na grupu mbili, lakini kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, Mungu alimpa mzee hekima na maarifa na upendo, pendo sana. Akapenda wale ambao walikuwa ni wanasema na adui wake. Sasa hatukuwa na shida sana, ndio tukaendelea hivyo. Nilibalance vizuri sana, hata nilibalance ni ya walimu, kwa maana by that time nilikuwa mwalimu. Kwa hivyo kazi yangu ya walimu nilikuwa nafanya kutoka Monday mpaka Saturday, Friday. Saturday, Sunday, hiyo ni kazi ya Mungu. Kwa maana nilikuwa president wa Mothers Union. Sasa ilibidi lazima nipange mipango ya kuendeleza Mothers Union kwa diocese. Nilikuwa na wenzangu ambao tulifanyia pamoja, hasa sana wake wa maarchdeacons walinisaidia sana sana, na wake wa mapadri walikuwa wa kusikia na kutii. Tulikuwa na challenges nyingi sana, lakini nitasema tu chache. Kuna zingine zilikuwa
Yeah.
challenge ya kwanza ilikuwa traveling. Hatukuwa na gari. Sasa ikiwa tunataka kwenda pahali, tuliwachiwa gari ilikuwa ya Polytechnic, lakini haikuwa in good condition, a pickup. Sasa wakati mzee alikuwa anataka kuenda kwa parish, wakati mwingine kama hii pickup iko in order, anaenda naye. Kama haiko in order, ana haya tu mtu wa gari ndogo ili ampeleke. That was the first challenge. Challenge nyingine ni watu walipenda kazi yao, lakini mapato ilikuwa kidogo kidogo, lakini walipenda ndiposa wakafanya tukafika pale. Kwa maana tulifanya tu miaka 8, lakini uliona tulijenga hizo vitu vyote. Tulijenga kanisa, tukajenga hiyo resource center. Wakati mzee alikuwa ameanza, hata alikuwa amejenga hiyo cathedral. Sasa alikuwa hata amefanya order vitu kutoka Uganda, milango, na akawa mgonjwa, akapelekwa Nairobi. Nikaitwa Friday nyingine niende, ako na sukari iko juu. Nilipoenda nikakaa huko na Wakati wake ukafika, akaenda. Sasa kazi yake nini yake ilikuwa hiyo cathedral iishe. Resource center alikuwa na 2 3. Alitaka afanye hotel hapo, alafu nyumba za kulala. Na alikuwa amepata sponsor. Sponsor ndiye alifanya hiyo kazi. Hiyo resource center ilikuwa Women Empowerment ya Mothers Union.
Mm.
Hata hiyo kwa Mothers Union Women Empowerment, huyo donor akatuletea pesa, tukapeana kila parish 20,000 waanzie miradi yao. Watu walianzia miradi yao wakaendelea. Ndio ilikuwa sisi tukaenda haraka sana, kwa maana in 8 years to do all those things haikuwa rahisi.
Mm. Mhm.
Lakini kwa hiyo watu waliungana pamoja, hasa sana maarchdeacons ambao walikuwa wa kufanya kazi na bidii na maono ya kuona leo hiki hivi, kesho kutwa inatakana ikuwe hivi.
Mm.
Sasa ika push other padres wakaungana pamoja na wakaendelea. Hatuwezi sema kila mtu alikuwa kwa programs. Mnajua lazima pingamizi ikuweko, lakini tunashukuru Mungu, Mungu alifanya maajabu. Wengi wakaungana pamoja wakafanya kazi ya Mungu vile ilivyo.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa president, tulikuwa na chair ladies wa parishes. Sasa nilikwambia walipata pesa.
Mhm.
Sasa hawa chair ladies ndio tulipatia pesa. Sasa mimi na executive yangu, nilikwambia sana ilikuwa wake wa maarchdeacons, hawa chair ladies na secretaries na treasurers. Sasa ndio tukaweka pamoja, ndio tutaka kufanya jambo tunakaa pamoja, tunasikizana. Mwingine anaweza atoa nini yake, proposal yake, mwingine yake, alafu in the end tutakuja kwa kitu kimoja na tunaanza kufanya.
Mm.
Mimi na wake wa mapadri ambao tulikuwa nao, tulikuwa kitu kimoja, na tukajua padri kufanya kazi yake lazima mke wake awe supportive. Hasa sana kuna changamoto nyingi kwa parishes. Wasipopata mke wa padri ambao ni mvumilivu, mtulivu, hataweza. Kwa maana atakuwa na pressure huko kwa parish, akirudi nyumbani kuna pressure. Lakini akipata mke wa padri ambayo ni mke ambaye anajua ameitwa, kwa maana wakati sisi saa hii watu wanapata mshahara. Wakati wetu alikuwa kuna mshahara. Ni Mungu tu.
Eh.
Sasa unawaambia sasa nyinyi vile mmekubali, si nyinyi mlijichaguliwa, Mungu ndiye alimchagua. Na mmekubali, mmeitwa na mmeitika. Sasa kazi yenu iwe ya kusaidia kazi ya Mungu. Kwa maana mlipoenda mbele, wakati padri alikuwa anaingizwa kama padri, wakati alimaliza alikupea Biblia.
Mhm.
Hiyo Biblia ni kusema utamsaidia mambo ya Mungu
Mhm.
kwa Wakristo, kwa watoto, kwa youth.
Mm.
Kuangalia wakati huo kutoka hapo, kwa hiyo tulikuwa na pa bishop ambaye alikuwa katikati na bishop huyu ambaye amekuja, diocese ina pahali ime step na inaendelea kwa facilities, kwa youths, kwa Watoto naona wako kwa track, Bishop na Wakristo wako kwa track mzuri. Ikiwa wanaendelea hivyo, diocese itakuwa pahali. Mzee alizikwa pale. Kuna siku moja alikuwa anatembea na mtoto wangu msichana. Wakati alikuwa anapenda hiyo nini cathedral sana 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 sana. Sasa walikuwa, sijui alikuwa ameenda kuona wafundi na alikuwa na msichana yake mdogo. Na akaambia msichana, sasa hatujui, hata sijui ndio Mungu alitaka au ilikuwa ndi pale anamutengeneza kurudi kwake. Akamwambia, mimi vile ninaona nyumba yangu itakuwa hapa. Kwa maana naona kazi hii haijamalizika. Na paka na lazima nimalize hii kazi. Kumaliza hii kazi, nyumba yangu itakuwa wapi? Hapa. Hata mimi sikujua. Kama mke wake sikujua, nisidanganye. Sasa wakati mzee alifariki, sasa msichana akaniambia, mama, unajua baba alisema kama hii kazi haijamalizika atajenga nyumba yake hapa. Sasa sisi kama familia, dada zake, ndugu zake, tukakaa pamoja. Tukaulizana hii jambo ni nini? Wengi wakasema mzee alitaka hiyo cathedral iishe, lakini haijaisha. Sasa awekwe hapo aangalie kama cathedral inafanya nini, inaendelea. Kwa maana alikuwa amefanya roofing. Kwa tu mambo ya plaster na mambo ya vitu ndani. Kitu ningependa kusema ni watu wa Mungu, hasa sana saa hii, wakati huu, hakuna mwito kwa watu wa Mungu. Si Anglikana peke yake, ni madhehebu karibu zote hawana mwito wa Injili, wana mwito wa vitu vyao. Mtu anaingia kwa ukasisi, lakini anaanza kufanya mambo yake ambao si ni lengo ya Mungu ambaye alimuita. Sisi tuliitwa tuwe washahidi wa Yesu, kwa maana yeye vile alikuwa na akatoka, wakina Petro wakaenda, wakina Yohana wakaenda. Sasa ni sisi wa Yohana ambao tunataka tuzingatie mambo, tufate ile sisi kama Waanglikana tuna nini yetu, taratibu yetu ya ibada, tuzingatie na hiyo ibada yetu. Hata tukiongeza ndio, a change is good as a race, but let it not be modified. Wacha ibaki Kianglikana, nyimbo zianglikana, but Bishop anajaribu. Otherwise alikuta kama wengi tumeenda mbali. Sasa ni chorus the whole day, the whole church service. Lakini saa hii ninaona changes, tuzingatie nyimbo zetu za kawaida, Biblia. Kitu kingine mimi ninaona sasa watu wa Mungu wamepotea. Simu si Biblia. Simu ni Biblia kweli? Tuachane mambo ya simu kwa kanisa. Tusome Biblia ambayo iliandikwa na wale ambao walikuwa wa kwanza. Mtu anasimama na simu. Watu will a child learn? Tunafundisha hii wao youth nini? Hata nunua kitabu ya Biblia, hata nunua kitabu ya nyimbo, hata kama ni mnasema ni digital, kuna zingine tufanye digital, lakini zingine tuogope Mungu, kwa maana yeye mwenyewe amesema usichange hata kitu kimoja. Hiyo ndio Hata kama nimehiti wengine lakini hiyo ndio nilifikiria sisi kama Waanglikana tupendane, tuhimizane, tusaidiane, tuwe kitu kimoja vile wale walikuwa. Kwa kitambo walikuwa chako ni changu na chako ni chake na chake ni chetu. So sasa kila kitu kilikuwa chetu. Asante. Nikiamka nikianza kama saa hii sina mfanyakazi, mimi mwenyewe ninaamuka, nafungua mlango, nafagia, natoa kuku. Nina kuku, si unaona zinasikilizia hapo, ninazilisha. Nina ng'ombe. Wakati nilitoka, mama wa mama walinipa ng'ombe ya maziwa ya grade, kwa hivyo ninaifunga, ninamfanyia kazi. Wajukuu kwa holidays wanakuja, lakini sasa kama wanafungua wanarudi. Wa kijana mkubwa ni wakubwa, wajukuu wengine ni wakubwa, wako university, colleges.